Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Mtazamaji, habari za asubuhi popote pale ulipo, karibu katika meza ya magazeti. Wahenga husema yoyote yule ambaye unamuona anatembea barabarani basi anajua wapi pa kwenda. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, Mr. Tai, nipo na Abdul Mkeyenge mkunga huyu na Leila Marei muhindi wa plastiki ambao tutakupitisha katika kurasa mbalimbali za magazeti yaliyotufikia. Moja kwa moja
Bwana, mbona kama mwasingizia wahenga?
hao ni wahenga mkunga.
Mm.
Moja kwa moja magazeti nilionayo ni gazeti Mwananchi Tanzania, Nipashe Mwanga wa Jamii, Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki, Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani, na hili ni gazeti la Sport Extra. Ndio nianze na gazeti Mwananchi. Habari kuu ni wawakilishi na CAG vitani.
Mm.
Wawakilishi gani hawa?
Zanzibar.
Hiyo inaendelea huko Zanzibar, na kwa undani wa taarifa hiyo ni ukurasa wa pili. Kwa nini kumeleta vita?
Ndio. Kuna vitu vingi ambavyo mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali Zanzibar amebaini katika ripoti yake. Kwa hivyo imezua mjadala na wawakilishi nao wameingilia kati.
Habari nyingine ni Zitto alizwa na umasikini mikoa yenye rasilimali. Hii imetokea Geita.
Mm.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema anaumizwa na hali ya umasikini katika mikoa ya kanda ya Ziwa na Magharibi.
Mm.
Undani wa taarifa hiyo ni ukurasa wa 5.
Mm. Naam.
Habari nyingine ni ajali ya ua watano.
Mm. Wapi huko?
Wapi ni kionjo hiki cha habari kwamba ajali ya ua watano, hakuna lead hapa.
Read story hujaiona hapo? Read story huioni hapo?
Ni Samia asema malizaneni na Feitoto, Yanga ni kubwa.
Mm. Yaani wewe hujamuelewa mkunga, hujaona hapo kitu ambacho kimeandikwa na maandishi makubwa yaliyokolezwa wino.
Hiyo ndio read story ya leo kwenye Mwananchi.
Yalokolezwa wino. Mm.
Na mkunga, una nini hapa?
Hapo tutakuja baadaye zaidi kwenye michezo kuja kuchambua vizuri, lakini ni mwendelezo wa Yanga kukaa kurasa za mbele za magazeti yetu ya Hard News.
Mm. Mm. Mm.
Tuliona wiki iliyopita Yanga walipata hiyo nafasi tena ni Mwananchi wao. Tukaona jana wakapata hiyo nafasi kwa Mwananchi wao, lakini pia tumeona leo, na asikudanganye mtu,
Mm.
kukaa mbele kwenye magazeti ya Hard News
Wameligusa taifa.
sio kwa bahati mbaya hiyo, yani
Mm.
Na
Mm.
lazima kuna kitu fanye ndio inakuwa nafasi ya kukaa,
Mm.
mkunga, labda utupe za chini chini,
otherwise yeah.
Mm.
Yanga wamalizane nini na Feitoto?
Kuna mvutano huko baina ya Yanga dhidi ya Feisal, na mvutano sana sana ni issue ya kimkataba. Feisal anataka avunje mkataba wake na Yanga aondoke kama mchezaji huru. Yanga anamwambia mkataba hauvunji katika njia hiyo ambayo unataka, unapaswa labda kuja klabuni, ziko taratibu, kuna hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo ndio huko mvutano namna hiyo ambao Feisal ameondoka kwenye kambi tangu mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo hii,
Mm.
Mwezi wa 11 mwaka jana.
mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo hii.
Mm.
Tamko la mama, sijui niseme ni sheria, I don't know niiwekaje, lakini
Mm.
Ipo sawa, ipo sawa.
mama akishasema of course akandamizii kusema labda huyu dogo anapaswa kupewa haki yake, lakini jamani, Yanga nyinyi wakubwa, mnapaswa kukaa na mtoto, sipendezeni kwa hiki ninachokisikia na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini ndani ya wiki hii kuna vitu vinaweza vikatokea.
Ndio, kiongozi mkubwa akishasema unaambiwa kauli yake.
Kimoja, either Feisal arudi Yanga kuendelea kucheza, ama Yanga ampe barua kumwacha Feisal, salamu alaykum, alaykum salamu, endelea na maisha yako na sisi tuendelee na maisha yetu.
Yetu. Na mtazamaji, niweke kando gazeti Mwananchi, ni kamate gazeti Nipashe. Habari kuu ni wadanganya na watumia vyeti feki kuomba ajira.
Mm. Eh. Haya.
Wadanganya, lakini bado kudanganya peke yake, na wametumia vyeti feki kuomba ajira.
Mm. Eh. Hiyo ni baada ya report ya report Mkunga.
Tulizane kitu kimoja. Tulizane kitu kimoja.
Hiyo ni baada ya ripoti ya Mheshimiwa Angela Kairuki.
Sikatai.
Eh.
Unatumia vyeti feki labda kwenda kuomba ajira, lakini tulizane katika kile unachokiomba au unachokitaka kukifanya, unakifanya katika asilimia ngapi?
Mm. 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 Ah, lakini tunaangalia utaalamu.
Swali la kikunga. Wewe unadanganya wewe ni engineer.
Nisikilize.
Eh.
Yaani tufanye kitu kimoja.
Ehe.
Leo hii Kenya kuna jamaa alijifanya ni daktari, lakini Jamaa by profession sio daktari, lakini ameshaokoa maisha ya watu kibao.
Mm. Mm. Ni nani?
Imekuja kugundulika baadaye sio daktari.
Lakini hii si sawa. Ndio maana ukawepo utaratibu maalum.
Nisikilize.
Tena watu kama madaktari
Okay, kinachofanya kazi ndio tuulizane.
Ni sehemu nyeti.
lazima kuna sehemu utakuwa ameenda tofauti.
Sikatai, kinachofanya kazi ni cheti au anafanya kazi mtu.
Hata mtu hata wewe ukitaka kumpa huduma ya kwanza mtu unaweza ukaokoa maisha yake, lakini huwezi kumfananisha sawa sawa na
Okay, tuulizane.
Na
daktari.
Ngoja labda nilete
daktari.
Eh.
katika sports. Labda mpira una cheti mfano.
Mm.
Sasa
Mpira una cheti.
Ah, sasa mpira ni tofauti na
Mkunga, masuala kama ya afya na masuala nyeti nyeti haya.
Sababu si katika afya hapo hapo.
mm.
Kenya kuna mtu kwa watu wanapona, lakini anakuja kubwana jamaa sio daktari. Kwa hiyo anaendelea utaratibu ambao labda anapaswa kwenda kusoma shule kuwa na magamba.
Mm. Mm.
Lakini in terms of ufanisi, jamaa anatiki maboksi.
Mm. Mimi ninachosema ni hivi, kuna taaluma ambazo zina require mtu awe na
Kitu ambacho
Na
kipaji,
Leila,
kipaji.
inaweza ikawa inatosha, lakini kuna mimi nitakataa kama kwamba makaratasi ama elimu ni makaratasi.
kitu ambacho ni very bad. Kitu ambacho ni very bad. Mimi vitu vyote navipenda. Napenda makaratasi, at the same time napenda hiyo talanta.
Eh. Mm. Mm.
Hivi huyu anayeokoa watu maisha yao ambaye hana sifa, lakini yuko ambaye ana sifa 100%, lakini kila mgonjwa unampelekea kwake atoboi.
Mm. Eh. Haijalishi. Mm. Mm. Hapana.
Mtazamaji, habari picha kwenye gazeti Nipashe siku hii ya leo ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango akifanya usafi katika soko la Machinga jijini Dodoma jana kuadhimisha siku ya mazingira duniani.
Eh.
Habari nyingine ni wawakilishi wakasirishwa CAG kulibeza baraza na wataka awaombe radhi. Hiyo Zanzibar.
Ripoti ya CAG ilikuja na vitu ambavyo kulikuwa kuna mikutano ambayo inafanyika na makubaliano yanapita, lakini inaonyesha kwamba mkutano umekubaliana kitu tofauti na utekelezaji umekwenda tofauti. Kwa hiyo ndio ripoti yake ilibaini hicho kitu.
Tofauti.
Nadhani kujua undani zaidi tutajua katika gazeti, lakini nilifuatilia vizuri ile ripoti ya CAG Zanzibar.
Naam, asante sana Leila Marini. Naweka kando gazeti Nipashe, nishikilie Habari Leo ambayo yenyewe habari kuu hapa ni Majaliwa aagiza kulinda uchumi.
Mm. Mm.
Yes, uchumi ulindwe. Ni kwa namna gani hapo? Amesema aipongeza ofisi ya wakili mkuu wa serikali kuokoa trilioni 7.6.
Unajua hizi kwa mfano kama hii mikataba labda ya kusema ama makubaliano ya kuuza tuseme madini yanasimamiwa na hiyo sekta. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana uchukua, ndio maana unakuta hapo kuna wakili mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu, kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nyeti kidogo na inatazamia uchumi wetu na ukuaji wa uchumi wetu. Kwa hiyo ni sawa sawa Mheshimiwa Waziri anavyosema, tuangalie uchumi wetu.
Naam, nipite kwenye mchaka mchaka kwenye gazeti Habari Leo. Ni vionjo tu vya habari ambavyo vimejirudia.
Mm. Mm.
Dr. Mwinyi ajivunia manufaa ushirikiano na India.
Mm.
Bosi wa zamani wa Tanzania Standard Newspaper ataja mikakati na
Kwenu huko.
India.
Aprim. Vile vile basi dogo la watu watano Morogoro
Cheze marehe maste maste tucheze marehe.
Unamsikia mkunga huku, unamsikia mkunga huku eh?
lapata ajali.
Muhindi ni muhindi tu, hata wewe wa plastiki au wa udongo eh?
Mwambia kwao huko. Tucheze marehe maste maste tucheze marehe.
Muhindi ni muhindi.
Naam, barabara kabisa. Mimi naweka kando gazeti Habari Leo.
Eh.
Tuhamie kwenye michezo na burudani hapa.
Mm. Ndio.
Habari kuu ni Yanga Sport Club yaweka rekodi 6 CAF.
Mm.
Mkunga, utuambie hizi ni rekodi gani hizi ambazo tunadhani Yanga ameziweka?
Rekodi gani hizo?
Kwanza kwa haraka haraka ni kufika fainali.
Mm.
Kufika fainali.
Mm.
Na mara mwisho timu yetu kufika fainali, sidhani kama dogo ulikuwa umezaliwa wala Victor.
Mm. Mm. Ah, nilikuwa nimezaliwa.
No, tuongee kweli.
Mm.
Unajua si ni wahenga.
Sisi ni wahenga bwana.
93 kati yenu alikuwepo duniani 93.
Ah, zamani sana hapo tulikuwa.
Enzi zetu sisi kipindi hicho tunakaa kwenye maandaa.
Ulikuwa na miaka mingapi 93?
Ndio Mkunga.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hiyo, maana mara mwisho ilikuwa ni Simba mwaka 93 mpaka leo 2023.
Mm.
Kwa ni miaka 30 imepita.
Mm. Ndio.
Inaweza kuwa rekodi ya kwanza. Rekodi ya pili inaweza kuwa kumtoa top scorer mashindano Fiston Kalala Mayele.
Okay.
Mm.
Rekodi ya tatu inaweza kuwa katika kuongoza kundi.
Mm.
Unajua Yanga kundi lao liko na Bamako, Kutoka Mali, walikuwa na Monastiri kutoka Tunisia, wakawaonyea Yanga Afrika, lakini pia kana TP Mazembe kutoka Kongo.
Mm. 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 Mm.
Yanga kamaliza katika kundi lile kama kinara akiwa na pointi 13.
Mm. Mm.
Ya nne inaweza ikawa Yanga kushinda mechi nyingi za ugenini msimu huu katika hayo mashindano.
Mm.
Yanga ameshinda juzi yao dhidi yao USM Alger.
Mm.
Yanga ameshinda dhidi ya TP Mazembe.
Mm.
Yanga ameshinda dhidi ya Rivers.
Mm.
Yanga ameshinda dhidi ya Marumo.
Mm.
Yanga amepata sare dhidi ya Real Bamako.
Mm. Ndio.
Mechi pekee ya ugenini ambayo Yanga ndio akapoteza msimu huu ni mechi aliyocheza dhidi ya Al Hilal ya
Mm.
Mm.
Sudani, na mechi nyingine aliyopoteza ugenini ilikuwa ni dhidi ya Monastiri.
Mm.
Mm.
Mechi zote zilizobakia Yanga ameshinda, kapata sare, lakini alizoshinda ni nyingi. Rekodi ya tano inaweza ikawa ni Djigui Diarra kuwa man of the match katika mechi ya fainali ambayo kila mmoja ameona, na mimi nimependa kuna kitu ambacho amekizungumza Jenerali Nyenyeri Yaya Toure, amesema huyu ni Ivory Coast ambaye alikuwa mchezaji wa zamani wa Barcelona, Manchester City.
Ndio. Mm.
Yaya Toure amesema ni wakati sasa hivi Afrika kuwa na ligi mechi moja fainali, kwa sababu ukitazama alichokizungumza ni kama amezungumza zaidi mechi ile ya Yanga dhidi ya USM Alger, kwa sababu kuna vitu vingi vya kishenzi vilivyo vinafanyika.
Mm. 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 Ya USMI Mm.
Mm.
Ball boys mpira unatoka, unapaswa kurusha mpira mmoja, lakini ball boys anarusha mpira mitatu ili kubuy time.
Mm.
Yanga wanaenda kushambulia, wanawasha baruti juu.
Mm.
Ni vitu ambavyo ni vya zamani huko.
Mm.
Kwa hiyo amesema sasa hivi timu zikiingia finali itafutwe neutral ground, mnatoka huko mlipotoka kwenu, mnatoka mlipotoka, tunakutana kati, kinapigwa na mechi inapaswa kuwa moja.
Mm. Mm. Mbungi inapigwa.
Lakini ukitazama kwa mpira wa Afrika, mimi naelewa ni msimu uliopita
Mm. Mm.
Mm.
waliweka mechi moja ambayo katika neutral ground, lakini wadhamini wakaenda wakablame na nini, kwa sababu wadhamini mwisho siku nao wanataka mileage.
Mm.
Mechi ikichezwa Tanzania, nadhani unaona pale Benjamin Mkapa, the way atmosphere inavyokuwa, yani mapanashe manini, yani panachangamka.
Mm. Mm.
Toka hapo mechi ikichezwa Algeria inakuwa hivyo.
Mm. Lela una nini?
Mimi bwana,
Umesikia mapanachi?
juu ya haya hebu tuone. Juu ya hayo mambo rekodi 6 za CAF, lakini huwezi kuamini.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Kuna sehemu moja nilipita nikakuta mwandishi kaandika kwamba mambo ya medali ni mambo ya riadha, sio mpira ni makombe.
Hapana, hapana.
Kwa sio bado hizo rekodi 6.
Medali ni ina heshima kubwa sana, kwa sababu tazama leo hii niliona last week
Mm.
Mm.
Mohamed Mwameja, golikipa wa zamani wa Simba, ambaye katika hiyo mwaka 93
Mm.
Mm.
yeye alikuwa andaa kama unavyoona leo Aishi Manula.
Mm.
Mm.
Katika nyakati hizo alikuwa Mohamed Mwameja, alienda kwenye kipindi cha Azam
Eh.
akaenda na medali yake.
Mm.
Hivi leo hii mtu kama Kibwana Shomari, Dennis Nkane, wale kina Clement Mzize,
Mm.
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 miaka 20 ama 50 baadaye Mungu anatupa uhai, wanaonyesha wajukuu zao, hii niliwahi kupata siku fulani.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo medali pia ni hatua.
Na tena watu wanaandika.
Mm.
Watu wanaandika. Unajua katika zile medali ndio maana kuna mchezaji mwingine labda katika jezi za finali labda habadilishani na mchezaji mwenzake.
Mm.
Unadhani kwa nini?
Mm.
Ili anaenda labda anaandika matukio, yani matukio muhimu.
Mm.
Labda kwa sababu unajua mechi yote hawezi kuikumbuka kisha kwa mtu mzima.
Mm.
Lakini kuna tukio kama analikumbuka akiandika kwa uchache wake, yani akiliona tu analikumbuka zaidi na anakuwa anakupitisha vizuri.
Atalikumbuka zaidi. Eh. Eh.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
Na
kwangu mimi na medali ni kitu
Ni
mm.
muhimu
hatua pia
Ah.
tena kubwa, kwa
kubwa. Okay.
Ndio mkunga.
sababu na kuna mtu mwingine hadi wanauza hadi medali.
Ndio mkunga. Mwana sport tena ameandika hapa habari nyingine hii, anasema kwamba Simba kazi imeanza.
Eh. Eh.
Edo Kumwembe ataja masaa wa kusafisha na kusajili dirisha hili.
Na jana kanyolewa okra
Mkasi umempitia.
Eh.
kweupe kabla tujatoka misa asubuhi,
Shwa.
Mm.
okra kanyolewa.
Mm.
Mm, mm.
Mm.
Kwa
Unadhani ni kuna tija gani hapa kwa haya ambayo yanaendelea?
no, tija ipo. Simba wanaendelea kujitafuta. Yaani kama ambavyo sasa hivi wanaona Yanga wako hapo katika juu ya kilele.
Mm. Mm.
Walifanya vitu vingi, kwa maana waliprune wachezaji wengi mpaka unaona cream ile kina Mayele.
Mm.
Kuna vitu vingi vimefanyika. Yaani haikuwa kazi siku moja mnawasha kama taa tap afu mnaona.
Mm.
Mnasajili watu, mnawatoa, mnasajili watu, mnawatoa. Changamoto nini bwana? Changamoto hapana, huyu ni hivi. Kwanza kuna Simona katolewa Okra, leo anatolewa mwingine, kesho mwingine, kesho mwingine. Mnasajili timu mpya, lakini msimu ujao utatokea katika meza hizi hizi. Bwana huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana, huyu hapana. Kwa hiyo kuipata timu kama vile unavyoona Yanga, labda kuna unamwona Diarra, sio unamwona Lomalisa Joyce Mutambala, unamwona sijui nani Soda Bemba, sijui unamuona kina Diki, unaona kina nani yule Ibrahim Bacca, unaona kina Bangala. Yaani timu ina flow, juu unaona kina Mayele, kina Riziki. Kaka sio kitu cha mchezo. Yaani engineer mwenyewe mpaka amepata timu ile kashasikia sana maneno mabaya.
Naam, tumalize na hii ambayo inasema Hersi ataja mambo matatu usajili wa Mayele. Mambo matatu usajili wa Mayele.
Yeah. Hiyo ni jana alikuwa katika moja kituo cha habari kama ambavyo ilivyokuwa hapa, na akaenda kazungumza vitu vingi. Miongoni mwa vitu alivyozungumza ni hiyo ni issue ya Mayele.
Ndio.
Sawa.
Kuna nini hapo za chini chini?
Za chini chini siamini mpaka kufikia mwezi wa 9.
Uamini nini?
Mayele atakuwa Tanzania.
Kwa nini sasa?
Siamini tu.
Kwa nini Mkunga?
Ah, usimfunga.
No, yani offers zinakuja nyingi, shehe. Nyinyi mnasema muuzi, kuna mtu bwana jamani sisi tuna bilioni 2. Alafu watu ongea sana bwana sisi tuna bilioni 2, ofa yetu hapo, namba yetu ya simu hiyo hapo. Alafu wanakata hivyo yani pale kama mwaga upupu pale.
Mtazamaji, Sport Extra ndilo gazeti nililokamata kwa sasa. Habari kuu ni Yanga mpya tishio, Nabi akabidhiwa majembe ya maana, mikakati ya misimu, mkakati wa msimu ujao upo vipi?
Upo hivi.
Upo hivi. Hii ni gazeti Sport Extra limeandika hivyo. Mkunga.
Yeah. Huko ni kutoa wake up call. Kwanza kwa mastaa waliokuwepo ndani ya timu, kwa sababu mtu anasoma Yanga mpya tishio. Kwa hiyo Yanga iliyoko sasa,
Ni hii yenyewe mziki.
sio umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo ni wake up call kwamba sipaswi kuwa kubweteka, kwa sababu anaweza kaitwa mwamba hapa alafu mimi nisiwe sehemu ya hiyo timu ambayo itaanza. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa timu, lakini pia ni changamoto kwa wapinzani, kwa sababu hapo wapinzani wanakaa Simba na watazama sasa Yanga alivyokuwa, kuna Mayele, kuna Kisinda, kuna Ziki, kuna Bangala. Alafu anasema Yanga mpya tishio. Hao ndio kumleta Messi hawa.
Na barabara kabisa. Habari nyingine ni Yanga Sport Club yampasua kichwa Robertinho.
Bado tuko na Yanga tu.
Robertinho kichwa boy.
Si ndio hicho? Yaani mwalimu na watazama wale wapinzani. Sasa pale inakuwaje pale? Hawa jamaa watakuja kutuua. Alafu unasema hiyo Yanga mpya msimu ujao tishio. Wao wanakuleta nani kwani hawa? Kwa kama mwalimu wa upinzani kwa namna yote, hata kama ambavyo Simba labda kama yuko katika piki hiyo au mjukuu wako hapo, bado Yanga nao angekuwa angesema Simba watatuua.
Habari nyingine ni kionjo cha kimataifa ambacho kimeandika Kane mrithi wa Benzema Madrid.
Ya Benzema Karimu Ustazi ameshathibitisha na msimu wa ligi umemalizika juzi weekend kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha Real Madrid msimu ujao. Kwa hiyo Madrid mpaka sasa haina target man. Kwa namna yoyote ile. Yaani kama sio Benzema, kama sio Haaland kutoka Man City, kama sio Harry Kane kutoka Spurs, kama sio Victor Osimhen kutoka Napoli, kama sio yoyote, kama sio Kylian Mbappe, bosi Madrid lazima.
Tuyarudia hayo majina. Kama sio Kylian Mbappe,
Kylian Mbappe.
Kama sio Kylian Mbappe, kama sio Erling Braut Haaland kutoka Man
Haaland,
Haaland.
City, kama sio Harry Kane
Harry
Harry
kutoka Spurs,
Kane,
Kane.
kama sio Victor Osimhen kutoka Napoli.
Na Paul.
Napolo.
Chukua majina manne hayo. Jina moja tu la Madrid msimu ujao.
Huyo ni Mkunga, na hivyo ndivyo tunavyotamatisha meza ya magazeti siku hii ya leo.
Sawa.
Nikukumbushe tulikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika ya Mashariki, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, na kwenye michezo na burudani tulikuwa na gazeti Sport Extra, bila kusahau gazeti Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani.
Mr. Tai, mimi nina jambo leo kwa sababu huko hapa sisi tunaomba tu tutajie wadhamini wetu.
Muhindi wa plastiki una lolote?
Maana mkunga
Ngoja nijiandae kuwapokea meno.
Naomba mkunga nisaidie wale wataalamu mabondia wale.
wale wataalamu. Mi nataka tu prove wrong. Maana kakejeli sana watu wa Mbeya.
Wale K9, wale K9.
Wewe unatakiwa uwa represent.
K9.
Tuanze mkunga.
Kaka nakuuliza usicheke kaka. Mimi hata sichekeshi. K9 wale.
Wale ni KS for Security.
Sasa unapiga makofi kwani kapatia? Weka kamera.
Kajitahidi.
Wale tunawashukuru K4S Security.
Eh. Eh.
Of course na watu wanafanya kazi nzuri.
Eh. Ndio.
Kina Idi Godigodi ambaye ndo kama mratibu, lakini boss kubwa mwenyewe Mohamed Soloka. Hamna baya. Toka hapo kuna GSM Home hapa tulipo.
Naam, naam, naam.
Kuna vitu tofauti tofauti, kuna furniture, kuna nguo za watoto, kuna nguo za watu wazima, kuna nguo za wababu, kuna nguo za wabibi, kuna nguo za vifaa vya michezo.
Vifaa vya michezo,
Na nguo za kikunga pia zipo.
Katika kila kitu unachokitaka basi hapa ni floor tu bwana, utambua hiyo kuna unachokitaka floor ya 4, hiyo unachokitaka floor ya pili hivyo. Na kingine kabisa mwisho ni mzee wetu
Naam, naam.
telefoni.
Zahoro Matele
Zahoro. Matelefonie. Fonie.
Telefoni.
matelefoni.
Yes.
Na mkunga huyo na Leila wamenichangamsha hapo, wanasemaga Mnyakyusa yeye hawezi kabisa kumtaja huyo bwana bondia. Mimi niseme
Nani?
Eh.
asante na kwaheri.
Mwakibete.
Mwakipesile, Mwakibiki.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.